Utafiti ambao ulifanyika katika nchi za Ulaya ulionyesha ya kwamba watu wengi wanakuja kufika kwenye miaka ya uzee hawajaandaa kitu, hata kitu kidogo. Wanajikuta wamezeeka bila kuwa na kitu ambacho kitawasaidia katika uzee wao. Wewe uko katika wale watu ambao wamechunga au kama wale watu ambao hawajachunga?
Kwa majina naitwa Marceline.
Na mimi naitwa Ejid.
Sisi ni team.
Think Big.
Tunaongelea kuhusu pesa na vipi unaweza kumanage pesa zako, vipi unaweza kuwekeza pesa zako.
Na wewe kama ni mmoja katika watu ambao wanatufuatilia, umefika sehemu nzuri ambayo itakusaidia kuwa tajiri katika miaka ijayo, kwa sababu maisha sio ya leo tu na kesho.
Sio ya leo na kesho.
Yes. We subscribe, share, kila kitu ambacho unaweza kufanya ili watu wengine waone hii video, ukifanye ili nao waendelee kuwa watajiri wa kujua kile ambacho tunakuwa tunawafundisha.
Like, comment, waendelee kujua, yani kuwa na hiyo financial literacy ambayo tunaongelea.
Yeah, usikae na hizi habari wewe mwenyewe. Kama umeiona itie kwenye grupe zingine ili watu nao wapate. Leo tumeandalia topic kubwa sana, topic ambayo ni ngumu kwa watu ambao wataona ni ngumu, na itakuwa rahisi kwako wewe ambaye umeamua kusikiliza video yote leo, kwa sababu utakuja kujifunza na kubadilika katika hatua zako kuhusiana na hela.
Tumeongelea topic ambayo inasema panga leo ili kesho usikue maskini.
Na utafiti ambao ulifanyika katika nchi za Ulaya waliona ya kwamba watu wengi wanakuwa wanakaa, wanalipwa ile hela wanalipwa, wanakula, hawajiandalii katika maisha yao ya kesho.
La kula. Huu uchunguzi wa census ulifanyika na kituo cha Marekani, inaonyesha kwamba 50% ya wanawake walijitahidi wakaweka pesa na wanaume 47% tu ndio walijitahidi kuweka pesa zao.
Yes.
Na hawa wanaume na wanawake wako kati ya miaka 55 to 60.
Hapo hapo katikati kama hivyo, wao wanawake walichunga, unaona inakuwa ni asilimia 50 ndio walichunga, wako na miaka 55 mpaka
Yes. Asilimia 50. Yes. Mpaka 66 ndio.
yes, 66. Hao ndo watu tu waliweza kupanga, kukuwa na hela kwenye retirement account zao, na wanaume nao ikakuwa 47 vile.
47. Na ukarudi sasa kwa sisi watu weusi, utafiti ulifanyika ulionyesha kwamba 47%, I mean 44% tu ya watu weusi kama sisi walijitahidi wakaweka tu $20,000.
Yes, hapo sasa.
Na ukiujumulisha utajiri wao wote katika familia moja huku Marekani ni only 24,000.
Utajiri wao wote yani 24,000.
24,000 tu za kidola za Marekani. Hiyo ni ndio tunasema ndio worth yao ama ndio investment ya kwao. Na kufanya comparison sasa kwa wenzetu hapo.
Nikisema kwa wazungu, acha kwanza nisemee kwenye wablaki kwanza, kwa sababu na mimi niko mweusi, lazima nisemee ndugu zangu.
Yes.
Unapoangalia au watu asilimia 44 tu ndo wamefanya hiyo retirement account yao kidogo. Hata hivyo, hebu imagine wewe uko kwenye kitengo gani?
Wakaweka 20,000 tu basi. Gani sasa hivi?
Wewe uko katika wale watu ambao wamechunga au kama wale watu ambao hawajachunga? Ukumbuke kuna asilimia 56 hawajasevu hata kitu kimoja. Watu ukileta watu 100, 56 wako zero, hawana kitu chochote kile, na asilimia 44 ndo wana hicho kidogo.
Hawana kitu chochote kabisa.
Wewe je, uko kwenye kitengo gani? Wewe, hiyo ni swala ambayo wewe mwenyewe unaweza ukajiuliza. Kama hujaanza, anza leo.
Leo
Acha niwape sasa mambo ya wenzetu wazungu wale.
wazungu hao wenzetu
Wazungu wao wa asilimia 47 wametuzidi asilimia 3. Asilimia 47 wao wamewekeza kwenye retirement account zao dola 50,000. Kumbuka weusi dola 20,000, wazungu dola 50,000.
20,000. 50,000.
Yaani wanatuzidi 30,000. Au nao hawajawekeza vya kutosha, lakini wako na kidogo.
Wako na kitu kidogo ya kidogo.
Wako na kitu kidogo cha kwanza. Sasa hapo net worth yao nao, yani utajiri wao kwa ujumla, inakuwa ni dola 188,000.
Kwa ujumla, yes.
Yani unaona sisi ni 24,000.
Sisi ni 24,000 tu kama tu sisi weusi. Kwa mzungu ni dola
188,000. Unaona?
188,000.
Hizo ndo hela ambazo wako nao kwenye utajiri wao. Wanaposema utajiri sio kwa sababu hela ambazo uko nazo kwenye benki au nini. Wanahesabu na vitu ambavyo uko navyo vya maana. Hawahesabu nguo.
Vitu vya maasset, yani vitu vya thamani.
Yeah, yes, vile vitu vya samani, vile ambavyo tulitaja kwa video zilizopita. Hawahesabu nguo, hawahesabu gari. Wanahesabu nyumba, shamba, investment, business, vile vitu ambavyo uko navyo vya maana vinavyoonekana kama ni vitu vya maana, sio vile vitu vya hovyo hovyo.
Investment, business. Yes.
Sasa unapaswa kujiuliza wewe mwenyewe, kwa nini sasa wanatuzidi? Acha tuone sasa weusi kwa nini hawawezi kufikia malengo.
Hawezi malengo?
Wewe utakuja kuwa unajikuta kwenye bracket fulani, category gani?
Kategori gani? Yani uko kwa break gani?
Uko kwenye kitengo gani na unaweza ukatoka kwa hicho kitengo kivipi? Kwa sababu tutakuja kuambia na solution. Endelee kufuatilia. Sasa weusi ni kipi kinasababisha?
Weusi sasa, weusi unakuta ya kwamba weusi wengi na hata ukiona statistics inaonyesha kwamba hawana saving account. Na wengine hawajui kama saving account ni nini. Ndio kitu ya kwanza inasababisha ukakuta weusi wengi wanawekeza tu 20,000 kama worth ya 24,000. Kitu kingine unakuta watu weusi wengi kwa sababu wanaishi katika manyumba za government, wanapata misaada za government, wana miss hiyo chance ya kusema wanunue nyumba.
Yes. Yeah.
Kwa sababu nyumba ni asset.
Yes.
Na ikishakuwa asset inafanya inahesabika kama ni net worth ya kwako.
Inahesabiwa na katika kwenye utajiri wako, yes.
Lakini kwa sababu hawanunue, kwa sababu wanakaa katika misaada ya government, basi wanakosa hiyo opportunity.
We kama ni mtu mmoja katika watu ambao wanaishi kwenye nyumba za serikali, samahani, hatujataka kukulenga wewe, ila tutakuja kuandaa video tukuonyeshe jinsi gani serikali inaharibu akili ya mtu ambaye anakuwa anategemea misaada yake.
Jinsi. Yes.
Kuna vitu serikali inakuwa inafanya ambavyo havinifurahishi na havifurahishi mwenzangu hapa, kwa sababu tumeshavizungumzia mara nyingi, tukasema tutaandalia video kuhusu hicho kitu.
Hii ni video kubwa kwa sababu tunaona kwamba hii ni kitu ambayo tunataka tuongelee kama kwa nini tunakaa katika bubble fulani hivi, kwa sababu tunapata pesa.
Yes. Yaani unajikuta kwenye sehemu ambapo unakuwa kwenye mtego.
Mtego.
Yaani huna ruhusa wa kufanya kitu ambacho chochote kile ambacho unaweza kufanya katika wakati unapewa hiyo misaada.
Na kuweza kufanya hata plani kuhusu finance yako kwa sababu unakaa katika kitu fulani.
Yes.
Hiyo tutazungumzia katika video.
Unategemea mtu mmoja. Sasa kitu kingine ambacho kinasababisha weusi wasikuje kufikia malengo yao ni hawana kazi za kudumu.
Yes. Ziko, yani ziko stable.
Kazi, yes, kazi, stable jobs.
Yes.
Hawana kazi za kudumu. Mtu unaweza kukuta ako na kazi anafanya miezi 5 anaacha.
Anaacha anaenda kwingine kazi.
Anafanya kazi akipata mataksi anaacha.
Anaenda.
Yaani akipata hela kidogo anaacha. Wewe kama ni mmoja katika watu ambao mnafanya kazi mnakuwa mnaacha acha, unaona hicho kitu kinaweza kusababisha usifikie malengo yako haswa ya kujiandaa, uandalie maisha yako ya miaka ya mbele. Unapaswa kuwa na kazi ya kudumu. Na haswa weusi tunakuwa na kosa fulani hivi. Kosa ambao wengi wanakuwa nalo ni kukimbia kwenye kazi. Unakuwa unasikia kule wanaipa hela nyingi, umeshaenda kule.
Unakimbia.
Unasikia kule wanaipa hela nyingi, unakimbia. Ukumbuke ya kwamba unapoenda kazini pale kwa ile kazi mbele ya kukulipa wanaangalia ugumu wa kazi.
Kwa sababu wako kwa business.
Wewe, yes, wewe huna degree ya kulipiwa kazi, ya kulipiwa hela nyingi.
Ile nyingi, yes.
Watakulipa kutegemea na kazi nzito ambayo utafanya. Ukiona kulipa hela nyingi, ujue hiyo kazi kuna ugumu.
Iko na ugumu sana.
Na kitu kingine ambacho naweza kuambia, kuna kazi zingine ambazo unaweza kukuta ukiifanya hutaweza kuifanya miaka 10. Ukifanya miaka 10 utakuja kuwa kilema.
Kilema, yani hautatufanya kazi tena.
Utakuja kuwa na shida ya kitu fulani kwenye mwili wako.
Ndio.
Ndio maana unapokuwa unafanya kazi, angalia kazi ambayo unafanya, usikuje kujibania kwenye kazi ngumu sana ambayo unasikia itakuja kuletea shida kwa miaka ijayo. Ufanye kazi ambayo angalau inakulipa vizuri, lakini isikuje kukuletea shida kubwa. Unaona?
Hii ni kitu ambayo yani kuwa na stable jobs, tumeongelea kuhusu kutonunua nyumba, tumeongelea kutokuwa na saving.
Savings.
Kitu kingine Bwana Ejide ni kitu gani?
Kuna kitu kingine ambacho kinakuwa weusi wengi hawakui ndani. Sijui kama ni kutoelewa, sijui kama ni kupuuzia, I don't know.
Yes. Yeah.
Ni watu weusi mara nyingi hawajishughulishi na stock market. Hiyo stock market ni kitu ambacho kinasababisha watajiri wanaendelea kuwa tajiri. Kumbuka katika video ambazo imepita, kama umeisikiliza, kuna jinsi gani ya kuweka hela zako zinatumika.
Ndio. Zinatumika. Yani hata ukilala zinatumika, zinakuongezea pesa.
Wewe usitumike. Uko sebuleni unaangalia TV.
Kuna wengi kuna wengi tunaongea hivi tu wanadhani yani tunafanya utani ama ni scams ama fulani. Si scams. Wewe sisi tumesema kwamba
Fanya vile ambavyo tunakwambia.
Stock market ni kitu ambayo inakuingizia pesa. Unakaa Marekani, unakaa Ulaya, unakaa Canada, kwa miaka 30 utakaa huku, unaweza ukaitaka kuwa millionaire.
Acha niwape mfano kuhusu stock market vile.
Ndio.
Hivi ukitia 1000 tu kwenye stock market, tuseme unaitia kwenye kampani ya Apple au Walmart, Amazon, chochote kile ambacho unaweza kutia hizo hela zako ndani, ukuwa unapata 10% tu kwa mwaka.
Stock market, yes.
Hiyo 1000 ambayo umetia kwa mwaka mmoja, 1100.
Imetia tu hiyo 1000. 1100.
Ukikuwa na 1100 baada ya miaka 10, hiyo hela yake itakuwa imeshakuwa 2000.
2000.
Itakuwa imesha double. Yes. Hebu imagine kila mwaka unatia 1000.
Imesha double. Excuse me. Yeah.
Yeah, kila mwaka unatia 1000. Hizo hela zako utakuja kujikuta ziko nyingi. Ndio maana wanajua hizi hatua wanafaidika ndani. Ambao hawajijui wao wanakuwa naomba.
Na kitu kingine ambao nitaka tuzungumzie kuhusu watu weusi kutokuwa na hofu moja na wazungu. Kuna kitu kingine ambayo ni kitu ya maana sana. Watu wengi unakuta weusi wengi hawana wababa ama wanakaa ni wamama ambao hawana wanaume, ama unakutana kwa watu wengine wana divorce.
Yes.
Ukiwa ushakuwa divorce kama mwana mali fulani, kumbuka kuna mtu mnazigawana, ama kuna mtu mwingine anachukua mali zote anaenda, wewe unabaki huna kitu.
Mnazigawana. Anamuiba, yeah.
Kwa hiyo kitu net worth imepotea yote.
Yes.
Hii inasababisha kwa sababu kuona asilimia kubwa ya wanawake ama wanaume, unakuta wanaume wengi hawana wanawake, ama wanawake wamesha divorce na wanaume wake, ama wengine wanakaa tu milele, milele wanazaa tu.
Yes. Hivyo ni vitu ambavyo mnapaswa kuelewa ndugu zangu.
Hiyo mnapasha kuelewa kabisa.
Kama wewe ni mmoja katika watu ambao unajisikia uko kwenye kitengo fulani, unapaswa badilika. Anza leo kujiandalia uzee wako. Yes.
Na kitu kingine naomba ni kitu ambacho iko very obvious. Kitu kingine ni epuka na madeni
Yes. Madeni yanakuja kumaliza maisha ya watu.
ya watu.
Imagine unakuwa unakaa, vitu ambavyo unakalia ni deni.
Yes.
Ukienda sokoni kuna watu ambao wanauza nguo za madeni kwa sasa hivi.
Punguza madeni, yes.
Unakuwa na nguo ambayo unavaa ni deni. Unakuwa na gari ya deni. Nyumba sijui kama umeshauza nyumba, una rent kila mwezi.
Ndio.
Rent sio deni, lakini unapaswa kuwa makini. Wewe vyovyote vile ambavyo unakuwa unajishughulisha na deni, kitu ambacho kinaitwa deni, kama sio nyumba, siwezi nikakusupport.
Hiyo yote ni liability yote kabisa.
Siwezi kukusupport.
Hiyo yote.
Kama unataka kuchukua deni, chukua deni ya nyumba. Ukuwa unapambana na kulipa nyumba, kwa sababu vyovyote vile ambavyo vitakuwa utalazimika kukuwa na sehemu ya kulala ya kuishi tuseme.
Na nyumba yako ni investment. Hiyo nyumba yako si liability tena, kwa sababu hiyo nyumba unawekeza pesa zako katika hiyo nyumba.
Yes. Na hapo hapo ufanye budget.
Yes.
Yaani ujue hela yake inaenda wapi. Huwezi kuniambia kama unatumikia hela fulani lakini unakuja kushtuka mwezi wote unaisha, nikuuliza zimeenda. Ah, mimi sijui. Mimi natumika lakini hela sizioni.
Sizioni.
Ninapoenda kuhesabisha mataksi, ukikuja kwangu mimi nafanya vitu vya mataksi. Ukikuja kwangu nakuambia wewe ulitumikia 60,000. Anakuja sema mimi hizo sizioni, serikali inakwenda andika naandika andika tu.
Sizioni, zilienda wapi?
Hela umezipata lakini kwa sababu huna budget huwezi kujua hela zimeenda wapi. Ni kama vile unaibiwa. Unalipwa wanakupatia, kuna mtu mwingine anaingiza mkono kwenye mfuko anakuwa anazichomoa na anaenda nazo.
Ndio.
Hii unapaswa kuwa na budget, ujue nyumba naipa ngapi, chakula ni ngapi, nguo ni ngapi kwa mwezi, napaswa kulipa maji kiasi hela ngapi kwa mwezi.
Yani hii ni kitu ambayo tuliongelea katika video yote. Tulisema kwamba kitu ya kwanza kuwa financial free, yani kama unataka kuwa na uhuru wa kuwa na pesa zako, inaomba utrack pesa zako zinaenda wapi, zinafanya kazi gani, kuna vitu gani ambavyo navitumia ambavyo havina maana katika maisha yangu ya pesa, na vipi hizo pesa na instead ya kukuwa nazitupa nje, naweza nikaziongeza kwa investment ya kwangu.
Yeah.
Kwa sababu leo hii tunaangalia kitu fulani, tunaangalia kesho. Kama leo una prepare uzee wako, leo ndio wakati ya kusema ni kila pesa ambazo unajua hazifanyi kazi ziende huko kwenye investment, kwa sababu zinakusaidia.
Kwenye investment.
Investment tuliongelea sana kuhusu stock, kuhusu kununua, kufungua business, kuhusu kununua ma bonds. Hiyo ni video ambayo unaweza kuangalia hapo juu. Lakini tunataka kwamba kuwa uhuru wa kusema nini, ujue pesa zako zinaenda wapi, uko financially literate, yani unajua pesa ni kitu gani, zinatumika vipi, na ukishajua hiyo basi uzee wako utakuwa bora sana.
Interest, yes. Na unaposubiri eti utaifanya kesho, ujue kunachelewa. Kila mtu kwenye maisha yako na masaa 24.
Yes.
Siku ya leo ikipita, hatutaiona tena.
Hatuna tena.
Kama hutafanya investment kwa mwezi huu, hutaifanya tena.
Imeisha.
Utaifanya mwezi unayokuja. Kama mwezi mwingine huifanyi, utasubiri mpaka mwaka unayokuja.
Mwaka.
Na ujue siku ziko zinasogea, na wataalamu wanaokuwa wanaonyesha kwamba unapoanza mapema kufanya investment, unakuja kupata utapata hela nyingi kwa muda wa mbele.
Yes. Na ndio hivyo utapata ritani kubwa sana.
Ukianza kuwa na miaka 50, haitakuwa sawa na mtu ambaye ameanza kuwa na miaka 20.
20. Yes.
Ukianza kuwa na miaka 20, utakuja kukua retire uko na mamilioni ukikuwa na miaka 50. Yaani una miaka mingi ya kuishi, unafurahia hela zako ambazo ulitia pale kwenye investment zako.
Investment zako.
Investment tulibizungumzia sana. Ukitaka kujua mambo mengi kuhusu investment, fuatilia video zote ambazo tulitia hapo nyuma, wewe utakuja kuelewa vitu vingi. Na kama wewe una swali, andika kwenye comment tujue ni kitu gani ambacho unataka kujua baada ya hapa.
Kumbuka sisi ni team Think Big na kwa majina naitwa Maslin.
Na mimi naitwa Ishid.
Tunasema kila siku umoja ni nguvu na think big.
Ni nguvu. Think big.